Namna nyingine ambayo shetani anawafunga watu ni wewe kuzungukwa na watu, kuzungukwa na marafiki, kuzungukwa na jamaa, kuwafanya watu marafiki ambao hawastahili kuwa marafiki. Biblia haijawahi kusema dunia nzima watakuwa marafiki zako. Nani kakwambia? Tumeamriwa kuwapenda wote, lakini rafiki ni mtu wa kuchagua. Na mimi nawaambia nyote ninawapenda, nyote ni kondoo, lakini nyote sio marafiki zangu. Mungu mwenyewe ana marafiki. Ukifika mbinguni wakati wa utawala wa miaka 1000 duniani, basi wakati Yesu ameketi katika Yerusalemu mpya, muulize rafiki yako ni nani, ataanza kukutajia. Mimi nilipokuwa duniani Lazaro alikuwa rafiki yangu. Mimi nilipokuwa duniani Yohana alikuwa anaketi analala kifuani mwangu. Mungu akasema ninaweza kuiangamiza Sodoma, ninaweza kuiua Gomora, ninaweza kuwateketeza watu wale bila kwenda kumuuliza Ibrahimu kweli. Akaenda anamuuliza Ibrahimu, basi hebu niambie tunafanyaje? Ibrahimu anasema, Mungu najua wakiwepo 50 potezea. Maana Biblia imeandika nitashuka nione kama dhambi imejaa kwenye kibubu. Ibrahimu anamwambia hata 40 unasemaje? Ni kweli. Huyo sio rafiki yako. Anaongea ana kwa ana. Ibrahimu anafikiria vijitu vya Sodoma, anasema ngoja nishushe 30. Mungu asema ndio. Afikiria watu wakaweza. Mboregwa 20. Anarudi akifikiria Bunju. Sema wale nilikuwa sijawahesabu. 10. Anashusha tu, anashusha. Rafiki yake anasema sawa, wewe endelea tu. Na mimi huwa nawaambia watu, Ibrahim angesema hivi, watu watatu usiue, Mungu asingeua. Ndio maana walitumwa watu, watoto wa Lutu, wakaambia nendeni mkawaambie maswiti wenu mvua ya moto inakuja. Jamaa ameshachumbia nini? Sema nyie poteni na mzee wenu. Ile ilikuwa ni kutafuta namba ya Ibrahimu, idadi basi itimie hata 10, labda Bwana atagairi. Wote wakakataa, hata mke wa Lutu akabaki anaangalia vijana wa miaka 16 na magorofa. Kumbukeni mke wa Lutu. Nasema na mtu mmoja hapa. Haleluya. Ninawapenda wote, wote sio marafiki zangu. Mungu ana marafiki, Yesu ana marafiki. Unaweza kusema mtu ni rafiki yake, kumbe ndiye aliyepewa mnyororo na kamba akufunga kwenye mguu, akuburuza kwenye bahari. Unafunguliwa leo. Mithali 23 mstari wa 6 na wa 7. Sikiliza. Wewe kama mnaimba kwaya wote, alafu mtu analazimisha urafiki, sio lazima. Sio lazima. Upendo wa watu umepoa, nani kwambia mtu atakuwa na marafiki dunia nzima? Mithali 23 mstari wa 6, wa 7 na wa 8.
Biblia inasema,
Kwa nini Yesu akasema adui yako ni yule rafiki yako unayemweleza siri, unayemwambia kuna kijana mnene mnene anafanya kazi kule Platinum, amekuja ananiambia ananichumbia, sema anaroga kwa mafundo. Akichumbiwa asiolewe, akiolewa afe, asipokufa afukuzwe. 23 6 7 8.
Biblia inasema usile mkate wa mtu mwenye husuda, wala usivitamani vyakula vyake vya anasa.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yaani Biblia inasema twende taratibu. Kuna mtu atakuwa karibu yako, kuna mtu atakutendea mambo mazuri, kuna mtu atakutendea mambo mema. Aonavyo nafsini mwake ni tofauti na hayo maziwa anayokupa. Aonavyo nafsini mwake ni tofauti na maneno anayokwambia. Anasema ngoja nikusogeshe tu. Ni kama vile mtu anayevua anaweka jambo kwenye ndoano, anaishusha samaki, anaenda haangalii ndoano, anaona chakula na nanasi. Ameituma Roho Mtakatifu, unatoka kwenye hiyo ndoano kwa jina la Yesu. Haleluya.